Waandishi wa habari, kwanza nawashukuru kwa ushiriki wenu na ufuatiliaji wenu mkubwa sana wa shauri namba 3, shauri dogo namba 3 la jinai la mwaka 2022, shauri ambalo lilikuwa limeletwa hapa mahakamani na Emmanuel Ernest Kagongo dhidi ya Inspector Jenerali wa polisi na wenzake watano, na shauri hilo lilikuwa linahusu malalamiko dhidi ya kifo cha marehemu Stella Moses ambaye alifariki siku ya tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2020 akiwa katika mahabusu ya kituo cha polisi Mburahati Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na kifo kile kiliripotiwa na vyombo vya habari kwamba yule marehemu alijinyonga, kitu ambacho kilitia mashaka kwa ndugu wa marehemu akiwepo mleta maombi Emmanuel Ernest Kagongo. Kwa sababu hiyo mwombaji kupitia kampuni ya uwakili ya Stolo Law Chambers ya Arusha ilileta maombi mahakamani kuitaka mahakama itoe amri kwamba mwili wa marehemu uweze kufukuliwa na uchunguzi uweze kufanyika kwa uhuru na uwazi kama ambavyo sheria ya inquest inavyotaka, sheria inayosimamia vifo visivyo vya kawaida ambayo ni sura ya 24 ya sheria za Tanzania. Kwa hiyo shauri hilo lililetwa mahakamani hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni Kinondoni jijini Dar es Salaam, na leo uamuzi umetolewa mbele ya Mheshimiwa Frank Kiswaga, na uamuzi huo ni kwamba mahakama imekubaliana na hoja zote za msingi ambazo mleta maombi Emmanuel Ernest Kagongo alikuwa ameziwasilisha mahakamani kwamba mwili wa marehemu uweze kufukuliwa na uchunguzi uweze kufanyika kwenye mwili huo ili sababu za kifo chake ziweze kujulikana na mahakama iweze kutoa amri mbalimbali zitakazoonekana zinafaa baada ya uchunguzi huo kufanyika. Uamuzi huu tumeupokea kwa mikono miwili kwa sababu ni uamuzi ambao sasa unakwenda kuleta sura mpya kabisa katika haki jinai, hasa zinazowahusu mahabusu wanaokamatwa na kuwekwa katika vituo mbalimbali vya polisi na baadaye kuripotiwa kwamba wamefariki dunia katika mazingira ambayo yanaacha maswali mengi. Tunaamini sasa uamuzi huu utakuwa ni funzo kwa jeshi la polisi na wengine wote ambao wanahusika katika mfumo wa haki jinai kuhakikisha wanaheshimu haki za binadamu, hasa wale ambao wanakuwa wametuhumiwa na wako mikononi mwa vyombo hivyo vya dola, kwa sababu jamii imechoshwa na tabia ya kuambiwa kila siku watu wanapokuwa wamekamatwa wanakutwa wamekufa. Tunatarajia uamuzi huu wa mahakama utaheshimiwa na utakwenda kutekelezwa kama ulivyotolewa, ili basi tuweze kujua ukweli wa kifo cha marehemu Stella Moses. Kama itabainika kupitia uchunguzi huo utakaokuwa ukisimamiwa na mahakama kwamba marehemu Stella Moses aliuawa, basi mahakama itawajibika kutoa amri kwa vyombo vinavyohusika kuwatafuta wauaji hao na waweze kufikishwa katika mkondo wa sheria, kwa sababu sheria za nchi yetu zinakataza kufanya mauaji. Kosa la mauaji ni kosa chini ya kifungu cha 196 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Kwa hiyo kama pia itaonekana kwamba marehemu Stella Moses alikufa kifo cha asili kwa mapenzi ya Mungu, basi mchakato mzima wa swala hili utakuwa umeishia hapo, kwa sababu kifo kwa wanadamu ni ibada na ni wajibu, kila mtu atakufa. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hayo yaliyojiri leo mahakamani, waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla. Nashukuru. Kwa mujibu wa sheria kwa sababu jeshi la polisi ndio limepewa dhamana ya kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unakuwepo wakati wote. Sasa inapotokea usalama huo unatoweka au unapungua kwa kiwango chochote kile na kusababisha kifo kama ilivyokuwa kwa marehemu Stella Moses, jeshi la polisi ndio lenye wajibu wa kuwatafuta hao walioshiriki katika tukio hilo na kuwafikisha katika vyombo vya sheria kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa ushahidi utakao kumepatikana, ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Hakimu alikuwa anamaanisha kwamba uchunguzi ukishafanyika na kama ndani yake kutakuwa kuna jinai, basi mwenye wajibu wa kuanzisha jinai ni jeshi la polisi kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ya Jinai.
Kawaida utaratibu wa ukoje baada ya uamuzi huu wa mahakama, mchakato mpaka kufikia hilo zoezi la uchunguzi ufanyike huo unakuwaje?
Kwa sababu uamuzi umetolewa leo na bado hatujapata nakala ili kuweza kuona kimsingi maelezo na maelekezo ya mahakama yakoje, lakini kwa madhumuni ya mahojiano haya naweza nikasema tu ni kwamba mchakato huo unapaswa kuwa ni wa haraka zaidi, kwa sababu haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa na hakuna sababu nyingine yoyote ya kwenda kinyume na amri ya mahakama. Kwa hiyo uamuzi huo tunaamini kabisa kwamba unapaswa kuanza mara moja kuanzia tarehe ya uamuzi huu leo.
Kwamba sasa labda itafika mahali mahakama itawaandikia kwamba sasa zoezi litafanyika tarehe fulani ili wahusika waje washiriki kwenye hilo zoezi, au utaratibu unakuwaje?
Sasa ndio kama ninavyosema, uamuzi wa mahakama hatujaweza kuona kujua kwa kirefu zaidi maelekezo gani yako ndani yake, lakini tutaandika barua ili tuweze kuupata huo uamuzi pamoja na mwenendo wa shauri zima kwa ujumla, tuweze kujua sasa kwamba baada ya uamuzi huu nini kinapaswa kufanyika na kinapaswa kufanyika kwa wakati gani, na ili mwisho wa siku zoezi hili liweze kukamilika, kwa sababu kinachotakikana hapa ni jamii iweze kufahamu ukweli wa kifo cha Stella Moses, kama ambavyo inataka kufahamu ukweli katika vifo vingine vya aina hiyo. Watu wanakamatwa wanafia mikononi mwa polisi, alafu jambo linakuwa limeishia hapo, wakati ambapo kumbe sheria inasema vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri tupate nakala ya hukumu, tukishaisoma, tukishajua, tutajua. Sasa kama kutakuwa kuna mapungufu ya maelekezo katika hiyo amri ya mahakama, tutachukua hatua zingine za kisheria na za kimahakama kuhakikisha kwamba hiyo amri inakuwa ni very clear na ni very certain katika utekelezaji wake, ili mradi tu isiweze kuathiri upatikanaji wa haki.
Kumekuwa na matukio mengi ya vifo vya watu katika mazingira tata, then tunasikia polisi inatangaza inafanya uchunguzi yenyewe, lakini leo tumeona ile imekuwa ni jambo la tofauti kwamba nyie mmemove Corona Court iweze kuchukua jukumu lake. Unaweza kuzungumzia nini kwa tukio la kisheria kwamba ni nani hasa mwenye mamlaka? Hao wanaokuwa wanafanya polisi wana mamlaka hayo au wanafanya kinyume kwa mujibu wa sheria?
Kwanza ni vyema jamii ikafahamu kwamba polisi hawana mamlaka ya kutangaza, polisi haina mamlaka ya kutangaza sababu za kifo cha mtu yoyote ambaye inasadikika kwamba amekufa katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Na ndio maana wajibu huo umewekwa katika sheria sura ya 24 ya sheria za Tanzania. Sheria hiyo inaitwa The Inquest Act. Polisi wamepewa wajibu wa kutoa taarifa kwenye mahakama ya karibu na tukio lilipotokea, ili mahakama sasa kwa mamlaka iliyopewa, kama ambavyo tumeeleza katika maombi yetu tuliyoleta mahakamani, mahakama ndio ianzishe, itoe amri ya kuanzisha mchakato wa kufanya uchunguzi wa kifo cha marehemu husika, awe amefia kituo cha polisi, awe amefia popote pale. Lakini kama mtu yoyote au polisi atakuwa na taarifa kuhusu kifo hicho ambacho ni cha mashaka, wajibu wake ni kwenda mahakamani kuiambia mahakama taarifa hiyo, na mahakama sasa itaanzisha hilo shauri la uchunguzi ili hatua zingine zilivyoelekezwa katika sheria ziweze kuchukuliwa. Lakini sio sahihi kwa polisi ambao wamekuwa wakifanya hivyo mara kadhaa, kwamba watu wanakufa mikononi mwa polisi, tunapewa taarifa kama jamii, wanazikwa, inaishia hivyo, wakati ambapo kuna sheria inayosimamia vifo vyenye mashaka. Kwa hiyo napenda kutoa wito pia kwa jamii kwamba wanapokutana na kifo chenye mashaka, wanao wajibu wa kisheria kwenda mahakamani kutoa taarifa huko, alafu baada ya hapo hatua nyingine kama zilivyoelekezwa kwenye sheria zitafuatwa.